Bima Pub, urahisi wa maisha.
La pili, niwaombe sana ndugu zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kutokubali kusafirisha na kuingiza wakala wote wa ushuru wa forodha ambao wako chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kutokukubali kusafirisha na kuingiza nchini bidhaa bandia. Uwepo wetu kwenye mipaka ni muhimu, mwenyekiti umesema. Tumefungua ofisi za kanda, ni sahihi. Je, tupo maeneo yote ya mipaka ya taifa letu? Hilo ni swali la muhimu na lazima tulitafakari kwa umakini. Kama hatupo kwenye maeneo yote ya mipaka, lazima tuwepo. Uwepo wetu kwenye mipaka ni muhimu sana na ni rahisi kuzuia zikiwa mipakani kuliko kuzitafuta zikishaingia ndani ya soko la taifa letu. Ni ngumu mno. Kama nilivyosema, itachukua zaidi ya miaka 3 kufika maeneo mengine ya taifa letu. Lazima tuifanye kazi yetu hii sawa sawa. Lakini tunapoiongelea mawakala hawa wa forodha, ni muhimu pia tukatafakari kwenda kuzikagua bidhaa hizi kabla hazijaanza safari ya kuja ndani ya taifa letu, sababu zikishafika pia ni kelele nyingine, zimeshafika. Na bahati mbaya zaidi ya mimi waziri wenu nashughulika na viwanda, nashughulika na wafanyabiashara. Huyu mfanyabiashara ameshaingiza gharama ya kutoa bidhaa hizi kula alikotoka mpaka zimefika pale bandarini. Kuzikamata na kuzizuia, kumwambia arudishe ni gharama nyingine, kuziingiza sokoni hatuwezi, tutawafilisi watu wetu. Naomba tuangalie uwezekano wa kwenda kuzikagua bidhaa hizi kule kule kama wanavyofanya TBS, kule kule wanapokusanya mzigo, tuhakikishe huu mzigo ni salama unaosafirishwa kuja ndani ya taifa letu. Kama sheria haituruhusu, mimi ndio mwenye sera na mwenye sheria, naomba mniletee vifungu hivyo tupeleke bungeni, waheshimiwa wabunge wabadilishe, ili tuweze kufanikisha kuzuia bidhaa hizi kabla hazijaanza kutoka kule zilipo. Linaloenda pamoja na hili, sio viwanda vya nje tu ndio vinazalisha bidhaa bandia na kutuletea nchini. Hata viwanda vya ndani vipo vinavyozalisha bidhaa bandia. Ni wakati sasa wa Tume ya Ushindani kwa kushirikiana na sekta binafsi wenye alama zao, tupite kwenye viwanda vyote vinavyozalisha bidhaa zinazofanana na tujiridhishe kama kweli hawazalishi bidhaa bandia. Ni muhimu sana. Zikishatoka sokoni ni hatari kwa afya ya Mtanzania, lakini zinawaumiza wawekezaji wetu. Twendeni kwenye viwanda, tupite, tujiridhishe kabla hazijaja sokoni, kama kweli tuko tayari kuwalinda wawekezaji, tuko tayari kuwalinda wafanyabiashara wetu, na tuko tayari kuwalinda walaji wetu. Na mimi niko tayari, na Mheshimiwa Rais yuko tayari. Wewe ambaye uko tayari sijui ni nani. Twendeni tukazuie kule kule ili azalishe kila anachotakiwa kuzalisha, sio chenye alama ya mwenzake. Lakini niombe sana balozi zetu, sisi tunakwenda kuchukua hizi hatua za kujiridhisha na bidhaa zinazozalishwa kule nje kabla hazijaanza safari kuja kwetu. Lakini nimetangulia kusema taifa letu liko kwenye eneo zuri, tunapokea mizigo ambayo sio ya kwetu pia. Hivyo ni jukumu letu kwenye vikao vyetu vya kikanda kuhakikisha tunawaambia wenzetu wa tume za ushindani kwenye mataifa jirani yanayopitisha bidhaa hizi kwenye bandari zetu kwenda kwenye nchi zao, na wao wafanye haya ili tuzuie kwa 100% bidhaa yoyote inayokanyaga ardhi ya Tanzania iwe ni bidhaa halali, hata kama inapita kwenda.
Watachukua sisi tukishaanza kuyafanya. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikishana, tutakwenda kulinda uwekezaji wa watu wetu wanaofanya ndani ya taifa letu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.